Mtazamaji wa Mpenja TV, nilikujuza awali kwamba tupo Azam Complex Chamazi. Leo timu ya Azam FC imetukusanyisha hapa waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia kujua mambo ambayo yapo ndani ya Azam FC. Na hivi sasa niko na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC, Zaka Zakazi. Shehe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibuni.
Mambo yanakuwa Shehe, una furaha leo?
Ya, na furaha mimi kukutana na ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi unajua mwandishi wa habari. Kwa hiyo ninapokutana na ndugu zangu nafurahi sana. Siku nyingi naishi na watu ambao sio ndugu zangu kwenye fani. Huku nakaa na wachezaji na nani. Sasa wachezaji hatufanyi sio fani moja na mimi. Kuna lugha ambayo mimi napenda kuongea wao hawaijui. Wao wana lugha zao wanazoongea mimi sizijui. Kwa hiyo ninapokutana na ndugu zangu waandishi namna hii nafurahi, na nimeona kizazi kipya sana hapa. Nimeangalia waandishi wote waliokuja hapa sio kizazi changu. Nimeona fani iko salama. Unajua ni kama unapoenda hospitali unafika unaambiwa leo walizaliwa watoto 20, unasema taifa liko salama. Yani kwamba taifa lijalo lipo. Unaona ilivyokuwa eh? Kwa hiyo ukiangalia waandishi wengi sana vijana hapa wamekuja, unasema yes, tuko vizuri kama katika tasnia nani waandishi katika tasnia.
Mimi kwanza nikupongeze na nishukuru. Tangu tulipokuja umekuwa karibu na sisi na kila hatua umekuwa ukituelekeza. Kwanza Azam FC, hali ikoje? Kwa maana ligi imeanza kwa kukusanya alama mbili, kusuluhu ugenini dhidi ya JKT, lakini pia na kusuluhu nyumbani dhidi ya Pamba. Kwanza unazungumziaje hii na namna ambavyo ligi kuu ya soka nchini Tanzania bara ambapo imeanza mpaka hivi sasa?
Ya, tumekuwa na slow start, tumeanza taratibu taratibu kidogo. Lakini ligi ndo inapokuaga mara zote. Si kuna wakati tunaanzaga vizuri tunamaliza vibaya, kuna wakati tunaanza vibaya tunamaliza vizuri. Haya mambo huwa yanatokea kwenye mpira na sio sisi tu, yani mpira ndio uko hivyo kawaida dunia sehemu zote. So hii sio kitu kikubwa sana. Sisi hata ule msimu pekee ambao tulikuwa mabingwa tulianza kwa sare sare hivi, tulikuja kuwaka mwishoni sana. Kwa hiyo kawaida. Lakini kimsingi ni kwamba ligi na ushindani, timu zimejiandaa vizuri, zinacheza mpira mzuri, sio tu mpira wa kutegemea vipaji peke yake. Watu wana vipaji, lakini pia kuna maarifa makubwa sana yanayotengenezwa na benchi la ufundi ambao unayaona uwanjani. Yaani ukiangalia mpira, unaangalia mechi, unasema da, kocha alifanya kazi kubwa sana kuitengeneza hii timu mpaka unaona hivi inacheza, kwa sababu kila kitu kipo kwenye mipango. Timu inacheza kwa mpango mzuri kabisa wa kiufundi, wakiwa na mpira, wakipoteza mpira, kila kitu kinaenda vizuri kabisa.
Ukiangalia pamoja na kwamba mmekuwa mmefanya usajili mkubwa, lakini hata wale wachezaji ambao walikuwa na majeraha leo nimezungumza hapa na baadhi yao, Sospeter Bajana, Al Ahmada na wengine wamekuwa na kurejea vizuri na majeraha yanapotea. Hii unadhani kama management mnaona nafasi ya kocha kufanya vizuri sasa, kwa sababu kikosi chote kipana atakuwa nacho kwa 100% kama ambavyo umezungumza awali kwamba mmeanza kwa slow, lakini mnaamini mtafanya vyema huko mbeleni?
Ya, ni jambo muhimu sana. Ukiona ukipata wachezaji ambao wamekaa nje muda mrefu kama Bajana, ya haya hajakaa nje muda mrefu sana kwa sababu alimaliza msimu. Bajana, Ali Ahmada, wakina Navarro, wakirudi ni kama usajili mpya kwenye timu. Ni kama umesajili mchezaji mpya. Sasa umemsajili mchezaji mpya ambaye anaijua timu kwa sababu walikuwa na timu muda wote, unafahamu? Hiyo ni jambo zuri sana kwenye timu. Lakini ni jambo zuri sana kwa mwalimu kwa sababu linampa machaguo. Unafahamu eh? Mwalimu anakuwa na uwanda mpana wa kuchagua wachezaji wa kutumia. Lakini zuri zaidi kwa sababu linaongeza ushindani kwenye timu. Yaani safu yetu ya kiungo kwa mfano kuna Eva Meza, kuna Adolf Mtasingwa, kuna James Akaminko, kuna Mamadou Samake. Sasa Bajana, Yahya, watu ngapi? Watu saba. Hawa watu saba wanatakiwa wacheze hao. Watapambana hawa ili wawili wacheze. Sasa hiyo ni afya kwenye timu kwa sababu ushindani wao utaongeza viwango vyao na ndio timu inapata mafanikio.
Tukiachana sasa na hayo masuala ya ndani ya uwanja, zoezi ama tukio hili kubwa ambalo leo linafanyika hapa Azam, kwanza mwitikio wa waandishi unaozungumziaje?
Ya, jambo zuri sana. Waandishi wamelitikia kwa kiasi kikubwa sana. Wamekuwa wengi sana, wametuvumilia kwa sababu walikuja tukawa tujaweka sawa mambo. Unafahamu hili tukio linaanza leo kwa mara ya kwanza. Na kwanza tuwapongeze bodi ya ligi kwa sababu ni kanuni ya bodi ya ligi. Sisi hatujabuni. Ni kanuni ya bodi ya ligi, na katika kanuni ambazo zimeshawahi kutungwa ambazo ni bora, mojawapo ni hii. Kanuni nzuri sana, inataka kila klabu itenge siku moja maalum kwa ajili ya waandishi wa habari. So sisi ndo tumeanza leo kwetu sisi, kwa siku yetu ikawa leo.
Tumejitahidi kuifanya kwa ubora ambao tumeweza kuufanya, imekuwa hivi, lakini kuna changamoto ndogo ndogo ambazo lazima tuombe radhi kwa waandishi wa habari. Kama kuna kitu ambacho hakikwenda sawa sawa kwa upande wao, na tutategemea kupata feedback turekebishe kwa inavyokuwa hapo baadaye. Lakini ni jambo zuri ambalo limekutanisha sisi na vyombo vya habari. Tunajenga ukaribu kati ya klabu na vyombo vya habari, kati ya klabu na wachezaji, kwa sababu wachezaji wote mara nyingi kuwapata na kwa ngumu kidogo. Wachezaji huwezi kuwapata wote ghafla hivi, yani haiwezekani. Hata siku ya mechi huwezi kuwapata hivi. Lakini leo wamepatikana wote, wakawapo waandishi wanampiki wanayemtaka, wanapata muda wao kuongea naye wanavyotaka wao. So ni jambo zuri sana, inatengeneza urafiki huo kati ya media na waandishi wa habari. Kuna waandishi watachukua contact hapa kwa wachezaji, tayari wameshatengeneza ukaribu huo. Lakini hata waandishi wenyewe kwa waandishi pia, unafahamu waandishi pia mnakuta hapa mmekutana wengi, wengine hamjawahi kukutana hivi, mmekutana nao. Wakati mkutana siku ya mechi tu ambayo muda mfupi kabla ya mechi mnakutana, sio mmeondoka. So imekuwa jambo lingine zuri na mimi nashukuru sana. Tunashukuru bodi ya ligi na tunasema tutafanya bora zaidi huko mbele inavyokuwa, kutokana na maoni kutoka kwa wadau ambao wadau wetu wakubwa ni waandishi wa habari.
Azam FC ni bidhaa. Bidhaa inahitaji kutangazwa. Kwa tukio kama hili, unadhani ni sehemu ya Azam FC sasa kukua zaidi kwenye kuhakikisha kwamba wadhamini wale waliowekeza fedha kwa Azam FC na wafadhili sasa wanaona kwamba kweli tumewekeza fedha sehemu salama?
Zaidi ya hapo, yani ni zaidi ya hivyo, kwa sababu waandishi leo wamefanya mahojiano na wachezaji, mahojiano ambayo yenyewe yanajieleza haya mahojiano yamefanyikia wapi. Unafahamu we, mmefanya katika eneo ambalo linaonyesha ni Azam Complex. Tayari tumetangaza hiyo kitu. Lakini jina la Azam kutokea hapa litatajwa sana leo. Litatajwa mno, litafunika habari nyingi sana kubwa. Unafahamu we. Kwa hiyo waandishi leo wameacha kwenda kuripoti vitu vingine vyote, wamekuja kuripoti tukio hili. Kwa hiyo maana habari kubwa leo itakuwa kutoka hapa. So hiyo itakuwa jambo lingine ambalo linatuongezea mileage kwenye ulimwengu wetu hasa wa michezo. Lakini kubwa zaidi ni kile ambacho kimeongelewa, kwa sababu kila mwandishi kauliza kitu fulani kutoka kwa mtu fulani. Alikuwa anatamani siku moja amuulize kitu fulani fulani, kampata leo, kamuuliza hilo swali. So kuna story nyingi kuhusu Azam zitazungumzwa leo. Zitakuwa zingine zina ukweli, zingine za kuchekesha, zingine za nini, lakini mwisho wa siku watu wanapata content na Azam imekuwa imetangazwa. Kwa hiyo leo imekuwa siku kubwa sana na tumeipenda sana.
Kwa kumalizia tu, umekuwa kwenye nafasi hii ya habari kwa muda mrefu kabla hujawa msemaji wa meneja habari wa Azam, lakini pia ulikuwa kwenye vyombo mbalimbali huko hapo awali. Nafasi hii ya afisa habari na usemaji, meneja habari wa vilabu zamani ilikuwepo tu kwenye timu hizi tatu, Simba, Yanga na Azam. Timu zile nyingine za kawaida ilikuwa wapo, lakini walikuwa hawapati nafasi kubwa sana ya kuzungumza na kujitangaza. Kwa sasa nafasi yenu imekuwa ni nafasi muhimu na inayothaminiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini pia nikinukuu awali hapo umesema vizazi vipya ni vingi mno, ambavyo si vizazi vyako, vipya ni vingi mno. Hii inatoa taswira gani kwenye ligi yetu, lakini pia ukiangalia weledi katika ufanyaji kazi kwenye tasnia hii ya habari?
Ukiona content zina circulate mitandaoni, namba moja ni waandishi wa habari. So kama watu wa idara za habari za vilabu wanakuwa wakubwa, wanazungumzwa, wakisema wanafuatiliwa, ni vyombo vya habari vinafanya kazi yake. Kwa hiyo lazima tuheshimu hilo. Lakini nikupe historia kidogo ya uandishi wa nini hizi idara za habari za kwenye vilabu. Zamani zamani sana huko nyuma kulikuwa hakuna maafisa habari. Kulikuwa na makatibu wenezi. Makatibu wenezi. Sasa miundo wa vilabu vyetu vilitengenezwa katika muundo wa chama tawala. At the time chama ni kimoja tu, CCM. Chama kilikuwa kina mwenyekiti, kina katibu, kina katibu mwenezi, mtu wa propaganda. Na huko nyuma kabisa hivi vilabu vya michezo vilikuwa chini ya kamanda wa umoja wa vijana wa TANU, enzi ya TANU, chini ya kamanda wa umoja wa vijana wa TANU. Kwa hiyo ambao na wenyewe kuna katibu mwenezi. Kwa hiyo katibu mwenezi walianzia huko, wanaendelea kueneza, kufanya propaganda, kupropagate. Ikaenda hivyo hadi miaka ya 2000. Mimi niwaambie ni afisa habari wa TFF wa sasa hivi alikuwa katibu mwenezi wa Simba. Sio afisa habari, alikuwa katibu mwenezi wa Simba. Alichukua nafasi nadhani kutoka kwa waziri. Kuna waziri mmoja wa serikali ya fulani alikuwa Juma Nkamia. Yule waziri kabla hajafika kwenye waziri alikuwa katibu mwenezi wa Simba, na yeye alikuwa katibu mwenezi wa Simba. Kwa hiyo alipotoka yeye nadhani ndo akaingia Ndimbo katika wakati fulani huko nyuma, miaka ya 2000 kabla 2010 huko nyuma nyuma kidogo. Yeah. So maisha yalikuwa hayo, lakini baadaye miongozo itoka juu kabisa kuanzia kwenye FIFA mpaka kwenye CAF kwamba sasa Kusiwe na idara za uenezi, kuwe na idara za habari. Unafahamu eh? Maisha yakabadilika sasa, wale walikuwa katibu uenezi ndio wakaanza kuwa maafisa habari. Lakini hao unasema kwamba zamani walikuwa klabu kubwa, zamani kabisa klabu kubwa zilikuwa ziko Dora. Wa Mtibwa Tobias Kifaru ndio alikuwa afisa habari mkubwa kuliko wote hapa nchini. Hamna maafisa habari wengine wote kwa wabaishaji hapa. Hakuna afisa habari aliyekuwa mkubwa kama Tobias Kifaru. Kifaru kaanza tangu miaka 90 huko anavuma huko nyuma kabisa huko, unajua ametoka na Mtibwa tangu chini, na Kifaru ni mwanzilishi wa Mtibwa. Sio tu, lakini alianza na Mtibwa tangu huko juu. Kwa hiyo amekuwa msemaji ambaye anavuma sana. Ndio alikuwa afisa habari mkubwa zaidi kwenye vilabu kuliko afisa habari wengine wote. Kwenye vilabu vingine walianza kukua miaka hii ya karibu karibu ya kidogo ya 2000, baada ya kutoka afisa habari, kutoka kwenye katibu uenezi kwanza kwenye afisa habari. Kwa sababu yeye hakuwa katibu mwenezi, yeye afisa habari Mtibwa. Lakini huku kwingine kulikuwa na makatibu uenezi. Sasa walipoanza na wenyewe kuja kwenye maafisa habari ndio wakaanza kidogo kukua kua. Lakini alhamdulillah sasa hivi tasnia anyway idara imekuwa na maisha yanakwenda. Hiki ni kizazi cha digital. Kizazi cha digital. Kizazi cha digital kinaishi kidigitali. Na waandishi wengi wa habari sasa hivi wapo kwenye digital world. Sio mainstream, sio kule tena. Wako huku kwenye digital. Na ndio habari nyingi zinao circulate zinatoka huku. Unafahamu eh? Matokeo yake sasa hawa waandishi wenyewe walioko sasa hivi ni kizazi kipya. Na wale watu kwenye idara hizo waliokaa wengi ni kizazi kipya. Kwa hiyo kizazi kipya sawa wanapeana company, unajua eh? Na wana lugha zao za kuongea ambazo zinakwenda kuhit kwenye hii mitandao ya kijamii na mtaani huko mambo yanaenda. Kila siku mimi nawapongeza sana waandishi wa habari kwa baada ya kuona waandishi wa habari wa Tanzania, baada ya kuona wenzetu wengine walivyolala. Sisi Azam FC mwaka 2021 tulikwenda kufanya kambi ya pre-season Zambia. Tulikwenda tukiwa na George Lwandamina, kocha mkubwa sana Zambia. Kocha mkubwa sana Zambia. Kwa kushinda mataji ya ligi kuu kwa mashindano ya Afrika. Ni kocha pekee wa Zambia aliyoipeleka timu ya Zambia nusu finali ya Champions League. Yeye George Lwandamina, kocha mkubwa mno. Kule wanamuita mkubwa profesa Zambia. Tulikuwa na wachezaji wa timu ya taifa Paul Katema wa timu ya taifa Zambia. Charles Zulu tulikuwa naye. Tulikuwa na mchezaji ambaye alikuwa timu ya taifa kwa kipindi kidogo cha nyuma ambaye alishacheza mpaka Ulaya huko, Roger Kola. Tulikuwa na mchezaji sio Mzambia lakini mchezaji mkubwa sana Zambia, Idris Mbombo. Mimi niwaambieni, Tanzania sio mchezaji mkubwa sana nani ambaye ukisema akitajwa tu watu wanashtuka. Basi kwa Zambia kwa kipindi ambacho tunaenda alikuwa ni Idris Mbombo, mchezaji mkubwa sana. Tumekaa mwezi mzima hakuna media kuja kutuhoji. Hakuna kambini.
Kambini.
Nikasema hata mazoezini watu hawaji. Nikasema Tanzania imekuja klabu kutoka huko. Watu wamesikia kuna mchezaji mmoja wa Tanzania yuko mule. Hajawahi kucheza mpira Tanzania. Hajawahi kabisa. Yaani Tanzania hajulikani, lakini yupo kwenye hiyo timu kaja nayo kutoka nchi nyingine. Hiyo timu itakoma itakavyoandamwa na waandishi wa habari. Unafahamu eh? Kwa hiyo waandishi wa habari wa Tanzania wanafanya kazi kubwa sana kwenye kutangaza habari zetu na kwenye mpira wanautangaza mpira vizuri mno. Na ndio maana ligi ya Tanzania sasa hivi ni ya sita. Ya sita Afrika. Ilikuwa mpaka ya tano, ilikuwa ya sita. Sio kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna nguvu kubwa sana inafanywa na watu wengine wakiwemo waandishi wa habari. Kuna hela nyingi inaingia kwenye vyombo vya kwenye mpira kwa sababu wanaoingiza hela kwenye mpira wanajua watatajwa tu kwa sababu vyombo vya habari vipo vya kutaja haya mambo. So big up sana vyombo vya habari, big up sana waandishi wa habari, hasa kizazi hiki kipya, mnafanya kazi nzuri sana na tunawapongeza sana.
Maafisa habari hawa ambao wamekuwa wanafanya kazi kubwa sasa kwenye vilabu hivi ambavyo umesema ni wa kizazi kipya, nini unawapa ushauri wako angalau kwa dakika moja?
Kwanza wanafanya kazi nzuri sana, hiyo huwezi kuchukua kutoka kwao. Wanafanya kazi nzuri sana na mimi nawapongeza sana. Unaangalia utani kama wa Masanza na Chukuchuku unafurahia, unasema hii ndo kazi inafanyika. Napenda sana hiyo kazi zao. Wanachukua hizi idara kutoka level fulani ambao labda waliotangulia kabla ya sisi na angalau sisi tupo, kuipeleka juu zaidi, na hatuwezi kushindana nao. Mimi siwezi kushindana nao. Wanafanya kazi nzuri sana na nawapongeza sana, waendelee hapo hapo, ila tu kitu kimoja, wasivunjiane heshima, wasivunjie heshima mpira, wasivunjie heshima mamlaka. Hicho ndio kitu pekee ambacho naweza kuwaambia.
Nikushukuru sana na Zaka za kazi.
Asante sana.